Shango ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania. Leo tuko hapa kutangaza zawadi ya yule mshindi ambaye ataenda kuwakilisha taifa letu kwenye mashindano ya Miss World, na tumeshazitangaza, sio yeye tu peke yake, lakini zawadi ya mshindi wa pili mpaka yule wa 20. Mimi nadhani ni watu bado wana, pengine miaka ya nyuma ilikuwa inatokea hivyo, lakini ukifuatilia The Look toka tumeanza kufanya haya mashindano na baada ya kuja kuanza kushirikiana na washirika wetu ambao ni Quantum Infinite pamoja na Star Times, hakuna iko kitu. Mtu anaweza akitaka kuhakikisha anaweza kumtafuta mshindi wa mwaka jana au mwaka juzi wa 2019 au 18 ambapo sisi tulianza, wote wana magari yao na wote, kila mtu ambaye aliahidiwa zawadi fulani aliipata. Kwa hiyo hiyo swala la kusema na mtu anapewa zawadi ananyang'anya baadaye si la ukweli. Upekee bwana lazima uwepo, kwa sababu mashindano kila mwaka yanazidi kubadilika na yanazidi kukua. Kwa hiyo mwaka huu vipaji ni vingi, wasichana wana akili zaidi, kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri siku ya finali, burudani za kutosha, wasichana wenyewe wana show za kibabe, kwa hiyo wategemee mambo mazuri.
Naitwa Naomi Marsh, nimetoka Tanga, nawakilisha kanda ya kaskazini. Na mategemeo yangu ni mazuri kwamba tutaleta kitu kizuri kwenye stage na wategemee kwamba tutawakilisha vizuri. Najua kuna warembo wengi sana huko wako kanda ya kaskazini wamebaki, hawakuweza kufika Miss Tanzania, lakini sisi tuliofika tutawakilisha vyema kabisa, wasijali.
Kwa majina naitwa David Malisa, ni mkurugenzi masoko na maudhui ya Star Times Tanzania. Lengo letu kubwa kama umeweza kuona kwamba tumeweza toka mwaka jana tulivyoanza kushirikiana na The Look ambao ndo waandaji wakubwa wa Miss Tanzania, tuliamua ya kwamba tufanye hivi kutokana tunajua tukitoa kwenye mambo ya entertainment, tukitoa boxing, tukitoa football, lakini katika mashindano makubwa hapa Tanzania, events kubwa, Miss Tanzania ni kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa sana huko nyuma. Sasa kwa kuliangalia hilo tuliona kwamba ni wakati wetu mzuri wa kuweza kushirikiana nao tukaangalia kurudisha hadhi ile ya Miss Tanzania kwa ukubwa. Umeona mwaka jana ilikuwa successful, tulifanya vizuri, na mwaka huu pia tumeona tumeendelea tukiwa washirika kwa pamoja, pamoja na channel yetu ya ST Bongo tumeweza kutoa zawadi ya Benz mfululizo mara mbili. Kwa hiyo hili ni kitu kikubwa, lakini pia kusaidia kwa sababu tunajua kabisa Miss Tanzania anayepatikana hapa anaenda kuwakilisha Tanzania kwenda kwenye Miss World. Kwa hiyo humu ndani kuna vitu vingi sana tumeangalia, kwa sababu tunajua kwamba endapo shindano litakuwa zuri kwenye kanda ya Kitanzania, yani kwenye kuanzia base ya Tanzania peke yake kwenda Miss World, atakuwa na confidence kubwa sana kutoa zile lawama, malalamiko, sijui kufanya hivi. Kwa hiyo na akienda akituwakilisha kama nchi mule ndani, anaenda kuwakilisha vitu vingi sana, anawakilisha taifa, lakini vile vile utalii. Ndio maana tuko na ndugu zetu TTB, Tanzania Tourism Board. Tunaangalia ni jinsi gani tumepatana nao na kuangalia jinsi ya kuweza kufanya hichi kitu kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tunasema hatutaishia hapa, tunaendelea na tunaendelea kuangalia ni vitu gani ambavyo tunaweza tukadhamini na tukasponsor vikaleta tija na vikaleta pia burudani kwa wateja wetu, kwa sababu hii ni show kubwa ambayo kila mtu anatamani kuangalia nani ambaye anaweza kwenda kuibuka na lile taji la Miss Tanzania 2023 ambao ni siku ya Ijumaa hii hapa Superdome.